Maombi ya kufichua maadui wa siri ni maombi ambayo unafanya kwa imani. Hebu sema kwa imani. Na ukishafanya kwa imani, unaomba kupitia nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu. Ikiwa ni adui aliyevaa mtu au jirani au mtoto au chochote, lazima ajitokeze. Kwa hiyo maombi haya tutakapoenda kufanya ni maombi ambayo itakuwa na madhara upande mwingine. Ni maombi ambayo hakuna upendeleo, hakuna kuangalia sura ya mtu. Ni maombi ya kumwambia Mungu, yeyote anayekuwa sababu ya mimi kutofanikiwa, yeyote anayekuwa sababu ya familia kutoinuka, yeyote anayeshindana na vitu vyangu, sina huruma naye, awe mtu wa karibu, awe mbali, awe katika ulimwengu wa roho. Ninachotaka Mungu, malaika wapite kuwafichua na wajulikane na waonekane. Sema amen. Ni maombi mengine ambayo unaweza ukachukiwa bila sababu. Unashangaa tu mtu anakuchukia, kumbe kuna vitu vimeharibika na atafichuka. Hebu sema leo sitawabakiza. Mguse basi, mwambie maombi ya leo haitambakiza adui aliyejificha. Ukweli ni kwamba sio rahisi kuwafahamu maadui zetu kwa jinsi ya kimwili, kwa kuangalia, au wachawi, iwe mizimu au watu wanaotumiwa na shetani. Ni ngumu sana kuwafahamu kwa kuangalia kwa macho ya kawaida, ingawa watu hawa wanatuletea madhara makubwa sana, lakini sio rahisi kuwafahamu. Wengine wanafikiri mtu kuwa na macho mekundu ni kwamba ni mchawi. Wengine wanafikiri mtu labda kuwa hivi na hivi ndio mchawi. No, mchawi, shetani anaweza akamvaa mtu yeyote ambaye amekubali kutumika kwenye ufalme wa shetani na akaleta madhara kwako. Sasa anaweza akavaa mtu ambaye usingedhania wala usingetazamia. Na adui ambaye anaitwa shetani ana mawakala na ameweka kila kona. Ukienda shuleni wapo, kwenye makampuni wapo, kwenye taasisi wapo, kwenye bomu uliopo wapo. Kuna watu wanamwakilisha shetani na wanakuwa chanzo cha mateso yako. Sasa kimwili huwezi ukawafahamu, lakini pale utakapofanya maombi ya kuwafichua, watafichuliwa. Na kitendo cha kumjua adui wako ndio kitendo cha kushinda kila tatizo. Sema basi amina kama unanielewa. Guse mwenzako mwambie leo watafichuliwa. Tunaposema adui tunazungumza juu ya shetani. Lakini shetani hafanyi kazi bila nani jamani? Bila mtu. Sema mtu. Sema mtu. Ukiona matatizo yanakuandama ina vyanzo. Ukiona vitu haviendi ina vyanzo. Sasa namna gani utatambua? Ni kwa kufichua maadui, iwe pepo, iwe mtu, iwe chochote. Wafichue, waumbuke, watambue na wajue. Uko tayari tukawafichue? Hebu mguse mwenzako mwambie umekuja na imani ya kutosha au? Hebu mguse basi mwambie uko tayari wakafichuke. Mwambie watafichuliwa. Una imani? Una imani? Hebu mguse mwenzako mwambie una imani? Biaki. Mambo ya kujua kuhusu wachawi au maadui zako katika ulimwengu wa roho. Wachawi hufanya kazi zao kwa siri, ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ili washinde, na wewe lazima uwe katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumza adui wetu shetani au wachawi au mizimu au watu wabaya, wanafanya kazi zao kwa siri katika ulimwengu wa nini jamani? Ulimwengu wa nini jamani? Sema basi kwa siri. Ulimwengu wa nini jamani? Kwa hiyo unapokutana na matatizo ya kimwili, haijaanza kimwili, imeanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema amina basi. Kwa kabisa napenda nikiongea nisikie ukisema na wewe nisikie kuitikia kwako. Sema amina. Kwa hiyo wanapofanya kazi katika ulimwengu wa roho na uko mwilini, hautatambua kinachoendelea. Utashangaa unaenda kimwili, unagombana na watu, unachukua na hasira, lakini ukijifunza siri hii ukabaki rohoni na wewe, kama ambavyo maadui zako wanaanzisha vita katika ulimwengu wa roho, maana yake mtakutana katika ulimwengu wa roho, na wakija kimwili wanakukuta pia uko kimwili. Sema basi amina kama unanielewa. Hebu mguse mwenzako mwambie leo acha niende katika ulimwengu wa roho, alafu nitawafichua.
Wakifichuliwa wakija kimwili tutakutana sasa. Kumbe wewe ndio unanipambana, maana ataropoka. Atasema mbele yako. Atasema nisamee, au atasema najua unanimaliza maliza, au atakuita mchawi. Akikuita mchawi mwambie bado naongeza moto, naongeza vitu vyangu, utakufa ama zangu ama zako. Vita kimwili, usishindane na mtu kimwili. Ukiona mtu anashindana na wewe, no, usishindane naye kimwili. Nenda magotini, mwambie Bwana, unajua kitu gani kinamsukuma. Shindana na roho iliyokaa ndani yake. Mara utakapotafuta ulimwengu wa roho, utaona nguvu zitakaposhuka juu yako, utawashinda maadui. Guse mwenzako mwambie, vipi wewe? Uko rohoni au uko kimwili? Mwambie tukishaokoka tunatakiwa kwenda rohoni. Paulo anasema, nasema tena, msienende katika mwili bali mwenende katika roho. Kwa sababu ukienenda kimwili kama hautatimiza tamaa za nini jamani? Za mwili. Huwezi ukashinda vita kwa kwenda kimwili. Maombi yangu leo, nataka uwe fire. Nataka uwe rohoni. Maadui walio rohoni wakikuona watatambua, kumbe Mama Neema sio Mama Neema wa kawaida. Ameshatugundua maana naye yuko kwenye ulimwengu wetu. Sema basi amen. Sema basi amen. Sema basi amen. Nataka ifike mahali adui akikutazama aone namba chafu. Amepiga makofi, amepiga makofi. Nasema anataka adui wake akikutazama aone namba chafu kwenye maisha yako. Atambue kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Sema amen. Wacha kufanya kazi zao kwa kujificha sana, wacha kutega mitego kwa kujificha sana. Ujue hakuna mtego unaotegwa wasiwasi. Yaani hautegwi wakati unaona. Kitabu kile cha Zaburi 64 mstari wa 2 hadi 5. Hebu tusome watu wa Mungu. Kama umepata naomba unisomee mtu yote tu. Kama umepata naomba unisomee kitabu cha Zaburi mlango wa 65 mstari ule wa 2. Tumefika wote. Kitabu cha Zaburi mlango wa 64 mstari wa 2 hadi wa 5. Umeshafika? Wote tumefika? Nasema wote tumefika, mwingine hata hana Biblia, amekuja short kulia kanisani. Hebu mguse mwenzako mwambie umekuja short kulia. Mwambie Biblia iko wapi? Nataka nikuombee lakini hutaki kutembea na Mungu. Mwambie tembea na Mungu muone Mungu. Sema amen. Kitabu kile cha Zaburi 64 mstari ule wa 2 hadi 5. Nasema hivi: Mungu usikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilindie uhai wangu na hofu yangu. Utanificha mbali na shauri la siri. Hebu sema utanificha mbali. Tusome wote wasema Biblia tafadhali. Sema utanificha mbali. Sema kwa sababu utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Mstari wa 3, waliunoa ulimi wao, hebu sema ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Umeona hicho kitu? Wamenoa ulimi kama mishale. Wachawi ili waweze kuloga wanatamka, ili uweze kushindwa au ili uweze kuharibiwa, watu wananena vitu vibaya. Kwa hiyo kuna maneno unanenewa ambayo inakuwa roho ya kichawi. Unaponenewa ujui, lakini yale maneno katika ulimwengu wa roho pepo zinatumia kuleta kama mishale, aidha kwenye tumbo la mkeo, aidha kwenye kazi yako, aidha kwenye familia yako. Najikuta mnapita kipindi kigumu, lakini kuna watu wanakaa wanaachilia maneno ya uchungu na mapepo yanamiliki hayo maneno, yanakuja kutimiza kufanya kazi. Aishivyo Bwana, leo nageuza kila ulimi, leo nageuza kila ndimi, leo nageuza kila mishale iliyoachiliwa kwenye maisha yako. Hivi nasikia kweli mahali hapa? Hebu mguse mwenzako mwambie, wewe wacha kulala. Wakati wewe unalala kuna wenzako hawalali. Wakati wewe unafanya vitu vyako kuna watu wanaumia kwa ajili yako. Wakati wewe unaona kila kitu kiko kilia, kuna watu wanatega mitego kwenye ardhi yako, kwenye kazi yako, kila sehemu. Kuna watu leo tangu umeamka mpaka saa hii, kuna watu wameshakutaja Hata kwenye maisha yako mpaka ufike mahali pa kusema nitafanikiwa, nitashinda, nitapona. Utakula matunda ya kinywa chako. Sasa kama hujui siri hii, watu wa upande wa pili kila wakiamka wanasema Margaret haribika, Margaret hautadumu kwenye boma, Margaret tutaona kama utafika popote pale, Margaret hautasomesha, nyenye nyenye, ndoa ya faraka. Nataka leo nigeuze kila mishale walionena itawarudia wao. Kama naongea na watu wanaosema mishale walioachilia kwangu leo inageuzwa kwenye madhabahu. Hebu sema fire! Ninakuona Bwana akikupaiza. Walichotamka juu yako itakuwa juu ya maisha yao. Walichokiri juu yako itakuwa juu ya maisha yao. Wamesema ujenge, wataona unajenga. Wamesema mtoto wako aolewe, wataona anaolewa. Wamesema utazaa, watasikia leba upo. Ninatabiri kinabii, kila mishale iliyoachiliwa kwako leo nachomoa na warudishia wao. Sema amina kama unabarikiwa. Sikiliza mwanangu, sio kila anayekuchekea ni kweli mpaka kutoka ndani anakuchekea. Kuna mtu anakuchekea lakini moyo wake unaachilia mishale. Unakutana na watu, naenda kazini, tena unajiposti kwenye mtandao, jamani angalia Bwana amenifikisha, na anasema wewe, yaani wewe ndio unapendeza hivyo, wewe subiri. Yaani usiposti kutoka kwenye mtandao. Usijirushe, nimefika. Hujavuka, wataona umevuka, kumbe hujavuka. Watakushughulikia mapema. Sema fire. Sema fire. Mguse mwenzako mwambie leo watatambua mimi ni balaa. Uko na imani? Uko na imani? Uchawi ni nini? Uchawi sio matunguli. Watu wengi wanafikiri uchawi ni mtu kwenda kupiga mazingaombwe na kuchezesha bao. No, uchawi ni maneno. Uchawi nini? Ni maneno. Sasa kuna mtu hana roho ya uchawi, yani sio mchawi, lakini maneno yake yanakuwa ya uchawi. Kuna mtu ana uchawi original, yani anaweza akatazama chakula akakuadhiri, anaweza akakuloga kabisa, lakini kuna mtu hana uchawi wa kukuwekea kwenye chakula wala kwenye vitu vingine, lakini kinywa chake ni sumu na wamejaa. Akija akitazama anaropoka mwenyewe. Mguse mwenzako mwambie leo nitakuwa fire, nitakuwa mishale ya moto. Kwa hiyo anasema waliunoa ndimi zao, ulimi. Nakwambia mwanangu usinyamaze, ukinenewa na wewe nena. Wakitamka na wewe tamka. Wakisema ufai sema nafaa. Wakisema sijengi sema nitajenga. Wakisema utakufa sema sitakufa. Si ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi walipotamka kwamba Daudi atakufa, Daudi akasema sitakufa, nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Yuko mtu mmoja ametamkiwa kinyume, leo tunageuza hayo maneno, haitakuwa kama walivyotamka. Leo naondoa kila roho kwenye boma uliopo. Leo nafuta kila uzito kwenye boma uliopo. Leo natangaza upenyo ambao hujawahi kuona. Hebu sema fire! Hebu mwangalie mwenzako mwambie wewe unanyamaza tu, wamesema, wacha waseme. No! Wakisema nawe sema. Wakijibu nawe jibu. Wakinipu wakati mwingine wapigie wewe juu hewani. Sema fire, sema fire, sema fire. Sema leo nawapigia wote walionijibu. Amenipu mtoto wake hata waliwaambia nawapigia mtaona ataolewa. Wamenipu akasema utaondoka kwenye hiyo ndoa. Waambie siwanipu, mimi nawapigia. Angalia tunavyoishi. Angalia tunavyoshikana. Angalia tunavyoendelea. Ninatamka kwa damu ya Yesu, nenda viwango vya baraka, nenda viwango vya baraka. Acha kuwa mchawi na wewe. Tu. Iko siku nitakuwa tu. Iko siku nitakuwa tu. Yamkini alikuwa anaongea kama utani, lakini ile neno likaumbika. Ni kweli alikuja kumuoa mke. Unachokiri ndicho kitakachofanyaje? Kwa hiyo wakati nashughulikia waliokulaani, waliokushughulikia, na wewe mwambie Mungu ni rehemu kwa maneno niliyowahi kujitamkia. Sema basi amina kama unabarikiwa. Unachotamka, unachojitamkia kitatokea. Maana maneno yanaumba. Sema basi amen. Nakumbuka dada mmoja alikuwa anaolewa, Imefika, imekaribia tu. Akamwambia mama yake, mama, harusi yangu itafungwa mbinguni. Tukafikiri utani. Mama, harusi yangu itafungwa mbinguni. Tukafikiri utani. Akamwambia watu kila dakika, jamani, harusi imepamba, sijui kampeni zinaandaliwa, sijui nini, sijui kamati nini. Akasema jamani, harusi yangu itafungwa. Siku ile ikifika itafungwa wapi? Mbinguni. Sasa anachotamka mbingu inapokea. Alipokiri hivyo amejiangamiza mwenyewe. Wakati wanafunga harusi madhabahuni, ile tu anasema basi wasogee hapa tuwaunganishe, akadondoka akafa. Nini? Ulimwengu wa roho imepokea maneno kwamba huyu ametamka kwamba haitafungwa, ifungwe wapi? Mbinguni. Cheki sana unachozungumza, inaweza ikawa ndio sababu wewe kutopoka. Unakumbuka Waisraeli, Mungu akamwambia Musa, nitafanya kama walivyosema, sio kama Mungu nilivyosema. Mungu aliahidi wataenda nchi ya ahadi, lakini maandiko yanasema wakakiri kwa vinywa vyao ya kwamba tutafia jangwani, bora tungerudi Misri. Maana wakalalamika sana. Mungu akasema nitakaa nao mpaka lini wasiniamini? Kwa sababu wamekiri hivyo, maneno yao nitafanya kama walivyosema. Hata kama unapita wapi, kiri kwamba nitashinda. Hata kama kila mtu anakucheka, mwambie chekeni, saa ikifika huyu niliyemwamini atatoa njia pasipo na njia. Hata kama, linda sana mdomo wako, linda sana hata kwenye mambo uliopo, linda sana kwenye hizi vikao, cheki sana unachozungumza. Mdomo wako unaweza ukakuingiza pabaya, mdomo. Kwa hiyo wakati tunashughulikia maneno ulionenewa, naomba umwambie Mungu akusamehe kwa yale ambayo umenena. Sema basi fire. Sema fire. Ni sawa na mtu anayenenea vibaya watoto wako. Yale maneno anayesema yatarudi kwa watoto wake siku moja. Cheki sana vitu unavyonenea watoto wa mwingine, yatakurudi. Yatafanyaje? Yatafanyaje? Kwa hiyo wakati tunashughulikia maneno ya kichawi yaliyofanyika kwenye ibada na watu ambao wanaokusemea vibaya, ili na wanatabiri, tunatabiri mama fulani yeye hataishi, kijana fulani yeye hataishi, hawatadumu. Wewe ndio maana kuna watu wengine mnamkaga, wakati mwingine unakuta nafsi nzito, unatafuta sababu haipo, unataka kumbe wakati mwingine kuna watu wananena, wanaachilia mishale. Na Daudi anasema wamenoa ndimi zao, wanaumiza moyo wangu. Leo utaondoka hapo ukiwa na furaha. Na vua anatuona, njoo tusemezane. Haya, tumpige mama baba yetu. Hatafanikiwa. Wanakaa watatu, wanajadili, wanasema, mwisho wanakabidhi kwa mapepo hayo maneno. Unashangaa wanakupiga, alafu wanasema tega mtego, tegea magonjwa, tegea roho ya laana, tegea mikosi, tegea watoto wake pombe, tegea hivi, tegea hivi. Alafu wanasema tumetega mtego, kwani kuna mtu anaona? Asema Bwana tumeona. Asema Bwana ndio maana akanituma. Asema Bwana ndio maana akanipa maombi haya. Asema Bwana ndio maana akanipa hii madhabahu. Tumewaona na tumewagundua. Lazima wafichuke. Mtu mmoja anaruka aseme wafichuke. Tunasikia kweli mahali hapa? Kuna mtu mmoja mwenye imani hapa? Kuna mtu mmoja amejipanga kutoka mahali hapa? Yuko mtu mmoja amejipanga kutoka mahali hapa? Hebu mguse mwenzako mwambie nimejipanga kutoka leo. Sema tumeona mitego yao. Angalia nikuonyeshe kitu fulani. Anasema hivi, mstari ule wa 4 anasema hujifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayetuona? Eti wanakutegea pressure, alafu anasema ni nani atakayetuona? Wanatega roho ya utasa, ni nani atakayetuona? Wanatega malipizi, naona hawatakubakiza. Kwa nini? Wanajua kabisa utaenda kuwasema na vitu vyao vitaharibika. Lakini kuna wengine ukiwaona wanaacha kila mtu kwa anafanya. Sasa kuna mambo mawili leo. Mungu atakuonyesha anayekufanyia mambo mabaya. Ukishamuona wengine wataaibika, wataondoka na vitu vyao vitakuwa vimeharibika. Lakini kuna wengine utawaona watajitahidi kupambana na wewe. Nakupa pia anointing, nakupa pia mafuta, nakupa pia upako. Lazima utawaua. Hawatakuwa wewe, watakufa wao. Sema fire. Wangapi wanasema nikiwaona usalama wao waachie kila kitu, na wakipambana na mimi nitawaua. Uko tayari nikupe nguvu? Uko tayari nikategue mitego?
Uko tayari? Kama uko tayari, mpe Yesu makofi. Miaka ya nyuma nilikuwa natoa story hii. Ulikuwa ukimkuta mchawi analoga kwako, wazazi walikuwa wanasema, unamwambia tu iwe kama maji. Maana yake vitu vyake havitafanyaje? Havitafanya kazi. Maana yake ukimjua adui wako ndio mwisho wa kila kitu. Kinachokutesa ni kwamba bado hujawajua. Yamkini mtu karibu na wewe usingedhania. Leo moto utawaka. Sema fire. Anasema tumpige kamilifu faragani. Uko na jirani mtu ndiye anayekumaliza. Uko na friend ndiye anayekumaliza. Uko na mke mwenza ndiye anayekumaliza. Sikwambii kawachukie watu. Vita vyetu si vya damu na nini? Wewe mwachie Elisha afichue. Kikishafichuka utajua, kumbe huyu unayechekaga naye kumbe sio friend. Leo nataka nitangaze rafiki wa kweli ni Yesu pekee. Sema fire. Wangapi wanasema leo moto utawaka, moto utawaka, moto utawaka? Wanakupiga faragani. Unaweza kuishi ndani ya nyumba bila wewe kujua. Ndio maana Yesu alisema unaweza ukaishi na adui kwenye nyumba bila kujua uko na adui. Unaweza ukaishi na mtu kwenye kazi, kumbe atakuja kumaliza hiyo kazi bila wewe kujua. Unaweza ukaishi na mtu ndiye atakayekwamisha mipango ya watoto wako kuolewa, na kila siku unacheka naye. Unaweza ukaishi na mtu kanisani, mnakwenda kanisani mnashikana mikono, kumbe ndio balaa, atakumaliza muda sio mrefu. Nimetumwa na Bwana kupitia hili somo. Kabla hawajakumaliza, Mungu akuokoe, Mungu akupe furaha, Mungu akutenge nao. Ay. Nisikilize mwanangu, sio kila vitu unayepitia ina kusudi la kukua. Sio kila mtu unayefarakana ni kwamba ni mbinu za shetani. Kuna vita nyingine inakuja kusudi la Mungu akupeleke mahali pazuri. Kuna watu mtagombana, sio shetani, ni Mungu anaamua kukugombanisha. Maana Mungu ameshaona kwenye harusi ya mtoto wako watakuwa maajenti, watazuia vitu vyako. Mungu anaachilia faraka. Sio kila mtu ni sahihi kwenye maisha yako. Hebu sema watu ambao sio sahihi leo waondoke. Sema mmoja wachomoke, chomoka, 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 chomoka. Yesu alisema, nisomee kitabu cha Mathayo 10:36. 10:36. Kama kuna mtu amepata niambie. Sasa sikwambii kawachukie majirani, sikwambii kagombana na watu. Wewe mwachie Elisha na Mungu. Watafichuliwa, watakuacha wenyewe. Na ukiona mtu anasema, siku hizi mama Aneti analinga, anajidai, kataeni, msiende kwake, mwepeni. Ukisikia hivyo sema Bwana asante, waende mita 100. Alafu ukishasikia hivyo, tambua kuna hatua mpya Bwana analeta. Tambua kuna watu wapya Bwana anawaleta. Oh, nataka nikupe ushahidi. Leo kuna vitu vitatokea ulikotoka. Kuna watu watakuacha. Na wakikuacha, kama unaweza kujipongeza, jipongeze. Eti unaumia eti mke mwenza amenichukia, sijui kaka bila. Wakikuacha na hujagombana nao, ni maombi tu umefanya. Wakachomoka wakaanzisha maneno. Piga makofi, sema asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Maadamu hujawatukana, maadamu hujawasukuma, moto itawaungua, hawatakusalimia, hawatakuwa karibu na wewe. Mwambie Bwana ni saa kwenda kwenye level. Sikiliza mwanangu, kuna watu wakikuacha ndio kufanikiwa kwako. Kuna watu wakikuacha ndio umepata mtaji. Kuna watu wakikuacha ndio amani kwenye ndoa imetokea. Kuna watu wakikuacha ndio mipango yako imenyooka. Nisikilize, ukiona tu kuna mtu uko naye mambo yako yaendi, siku umeachana naye mambo yako yakaenda, huyo mtu hakuwa sahihi, achana naye. Kuna mtu akiacha watoto wako, watoto wako watakupenda. Kuna mtu akimwacha mume wako, mume wako atakuangalia sawa sawa. Kuna mtu akimwacha mke wako, mke wako atakupenda sawa sawa. Shida, kuna mtu uko naye hatakiwi kuwa kwenye maisha yako. Wanakuwa nongwa, sema nongwa. Kuna watu hata kama sio wachawi, lakini Mungu hataki wawe kwenye maisha yako. Sikiliza, kuna watu hawataki kuwa na mume wako. Wakimwacha mume wako, mume wako atawaza watoto, atawaza familia na atakuwa baraka. Leo nataka niombe kwenye maombi, watu sahihi walete kwenye maisha yako, watu ambao sio sahihi waondolewe. Sema kila ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Forward, sema hata kama ni besti, kama sio sahihi akuache. Kuna mambo unapitia ni kwa sababu kuna mtu uko naye, wewe unamuona ni mzuri. Soma ile andiko. Soma kitabu cha Mathayo.
Uko tayari niachilie fire leo? Mathayo 10:36. Kuna mtu amepata nisomee? Soma kwa sauti, mic hamna. Mathayo 10:36. Anzia 35. Anasemaje? Anzia 34 mwanangu. Mic iko wapi? Mic iko wapi? Shamba.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta
La, sikuja kuleta nini?
amani,
Yesu anasema msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. La hasha.
bali upanga.
Bali upanga.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na nani jamani?
na babaye.
Na babaye. Sema na babaye. Yaani Yesu anasema nilikuja kumfitini mtu wa karibu na mtu wa karibu. Maana yake akimaanisha wewe ukishamjua Bwana ukaanza kumuomba, hata kama kuna mtu siku moja nikawa namwambia kwenye madhabahu, baba yake anatoa kafara, akafika mahali anatakiwa kutolewa yeye, na akagundua babake akamwambia usiende tena kwenye yale maombi, unaninyima ni kazi zangu zisiendelee. Nataka nitamke kinabii, hata kama ni baba yako anakuwa chanzo cha mateso kwenye familia, lazima umbuke. Kama ni kaka lazima umbuke, kama ni dada lazima umbuke. Ufalme uliohamishwa ni ufalme wenye nguvu. Anayetumikia ufalme wa shetani, ufalme wa shetani ubomoke, ufalme wa Mungu wako inuliwe. Mmoja aseme amen. Yesu hakuja kuleta amani wapendwa. Wewe unaogopa vita wakati hata mbinguni kulikuwa na vita. Hata wakiniacha toka.
Amen.
Akasemaje?
Na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu,
Na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu,
na adui za mtu ni wale wa nyumbani
na adui za mtu ni wale wa nyumbani, ni rafiki.
mwake. Amen.
Nikwambie mwanangu, usijitafutie marafiki, ila tafuta connection tu. Kuna mtu ukiwa naye kwa muda, kuna mahali utafika mwambie na kuacha. Using'ang'ane naye kila siku. Nakwambia mwanangu, Mungu atakapofichua maadui zako, ngoja nikwambie, watu wanasemaga hivi, ombea adui wako, anasemaje? Mwombea adui wako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajionee baraka. Kwa hiyo unapigwa paa, Mungu akubariki. No, hakuna cha Mungu akubariki. Kuna adui si wa kumwombea. Kuna mtu wa kumwacha. Ni sawa ile andiko, sipingi la andiko kabisa, sipingi, lakini sio muhimu kumwombea adui aliyekaa ndani ya mtu ambaye yuko karibu na anapata kukata shingo. Abel angejua Kaini atamaliza, angetoa mita 100, lakini hakujua, aliamini ni ndugu. Utaishi utimize kusudi la Bwana. Sema fire, sema fire. Adui wa mtu, endelea chini yake mpaka mstari wa ngapi? 36. Anasema au umefika?
Imefika.
Soma. Sema mstari wa 37.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Apendaye baba kuliko mimi au mama kuliko mimi afanyeje?
Hanistahili.
Naomba unapofanya maombi leo usio na huruma. Ambia Mungu yeyote, yeyote amekaa kwenye nyumba, amekaa kwa sura ya tembo, amekaa kwa sura ya paka, amekaa kwa sura ya nyoka, amekaa kama mdudu mtu, amekaa kama mtoto wa jirani. Leo hawataishi, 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 hawataishi. Hebu sema leo wafichuliwe. Uko tayari nikawafichue? Unaungana na mimi tukawafichue? Hey, sema fire. Adui wa mtu wale wa nyumbani. Kwa dunia leo tunamuomba Mungu sana. Maana Biblia inasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utafanyeje? Utapoa. Na kweli umepoa. Leo unashangaa mume amemkatakata mke. Leo unashangaa mwanamke amemkatakata mwanaume. Leo unashangaa mtoto amekuwa balaa anampiga mama. Tuko kwenye dunia. Leo duniani, mimi yani niseme hivi, duniani hakuna rafiki. Rafiki ni mmoja tu, ni Yesu pekee. Hao wengine ni Mungu tu anawaleta wakusupport uende kwenye level ya baraka. Hata kama mtu ni muhimu kwenye maisha yako kiasi gani, be care, usijimalizikie. Washosti wangu nakupenda, naomba nikwambie siri zangu hivi. Usiwe hivyo. Kuna kitu nimwambia mwanaume utakalete. Haki ya Mungu nakwambia, nenda karopoke kama hujaachwa. Zidisha ulokole. Nasema kweli? Wewe karopoke. I sweetie, I love you. Naomba nikwambie hivi. Kuna Anakuja kufahamu baadaye. Maana hata mwanaume, hata kilichomuua Samsoni ni kutoa siri yote. Ficha mengine mwanangu. Fukia kwenye ubongo. Sema siri zangu zote Bwana nitamweleza. Zingine maadui zangu watafichuliwa tu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Lengo la hapa, lengo la kufundisha somo hili sio kwamba tuogope wachawi, no, ila unapojua siri hii ya kuwafichua maadui au kujua wachawi, mizimu na roho na maadui zako katika ulimwengu wa roho, sio udhaifu. Kujua kwamba wachawi au kumjua adui wako sio udhaifu, ni nguvu. Kumjua tu adui tayari umeshinda. Kinachokushinda ni kwa sababu hujajua chanzo cha matatizo yako ni nini, nani mwanzilishi. Je, ni kinywa chako? Je, ni watu wa karibu na wewe? Shida ndio hiyo. Ukishajua umeshinda. Sema leo nitajua. Sema leo nitajua. Awe kaka mtu, awe dada mtu, awe rafiki, na wakikuacha mwanangu wakuache. Baki mwenyewe. Na kwenye maisha mwanangu nikufundishe kitu, ifike mahali jifunze kutembea mwenyewe. Hata kama una majirani wanakuzunguka sasa hivi sijui nani, wakati mwingine komaa kama wewe kwamba sina ndugu, hata kama wapo sema sina ndugu, sina rafiki, rafiki wangu ni moja ni Yesu, kaka yangu ni moja ni Yesu, ndugu yangu moja ni Yesu, mume wangu moja ni Yesu, mke wangu moja ni Yesu, bosi wangu moja ni Yesu. Ili wakigeuka hawa ikute imani yako iko kwa Mungu mwenye nguvu. Yaani kuna mtu ukiachwa na mtu fulani hapa, najua ujue kwa ajili ya mtu. Hawa wanafiki ambao ukiwa na tukio ndio wanaweka na vikao. Hawa wanafiki ambao ukisikia jambo la baraka kwako ndio wanatafuta namna ya kuchochea lisiendelee. Aishivyo Bwana, kila anayekunafikia atadondoka mwenyewe, kila anayekunafikia ataungua mwenyewe. Kuna watu watatu waliotegewa mitego, hiyo mitego inaenda kwa maadui zao, inaenda kwa waliotega. Mtu mmoja aseme fire, mtu mmoja aseme fire. Hicho walichotega kwako kitawatokea ndani ya siku 7, kitawatokea ndani ya siku 7. Walitega kwa mume wako kitawarudi, walitega madeni kitawarudi, walitega laana kitawarudi, walitega roho ya utasa itawarudi, walitega usifanikiwe kitawarudi. Una imani kitawarudi? Una imani? Mguse mwenzako mwambie haki ya Mungu itawarudi. Hebu sema aliyepiga vigelegele kwa sababu unapita. Hajui kwamba uko mahali hapa. Hajui kwamba Roho wa Bwana amekupush uje mahali hapa. Waliokutana wakiwa watatu wakapiga vigelegele, wakasema huyu anadaiwa atakufa na pressure saa yoyote. Wana balaa huyu, haki ya Mungu. Nataka nitamke kinabii, Bwana atageuza msiba wako, itahama kwao. Unasikika kweli mahali hapa? Saidia kumtikisha mwenzako, mwambie waliocheka kwa ajili yangu, wakacheka na mapito yangu, wakacheka na maisha yangu. Haitachukua muda, haitachukua muda, haitachukua muda, haitachukua muda, haitachukua muda kuwa mvumilivu tu, haitachukua muda kuwa mvumilivu tu. Walipiga watoto wako vita, haitachukua muda wakwao watapigwa. Walikucheka akasema huyu Uko na imani? Uko na imani? Namba 2, kuna watu hawatakusalimia. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wanakusalimia sio kwamba wanakupenda. Kuna kitu wanataka kuwa karibu na wewe, waendelee kufaidi maisha yako. Kuna watu wanakupa salamu sio kwamba wanakupenda, wanataka kujua umeamkaje, unaendeleaje, ili kwamba wajue, je, mitego yetu imetegeka. Naomba mwanangu, hata ukiamka sio hata kama unalia, hata kama umepigwa ngumi na mume wako mpaka machozi yanatiririka, ukikutana na hao majirani sio nani, futa machozi. Unaendeleaje mama fulani? Niko kilia kabisa. Hata kama umepigwa ngumi imevimba. Nini kimami aisee, jana nilianguka nilikuwa nakaanga kitunguu, saa ngapi sijaanguka kitu kanipiga. Sasa kuna wengine akipiga, mama unanipenda. Acha tu sana. Acha tu. Mimi napita kwa kulipa. Nimejua midomo inatoka mabega. Acha tu. Acha tu. Nasema hivyo, anasema yes. Pole. Pole mama. Tutakuombea. Anakupa kama anakufariji, lakini anapiga makofi na kutu ninafanyaje? Mwanangu, siri zako, shida zako, mweleze Mungu na madhabahu. Shida zako Yesu ajue. Nataka nikwambie leo, ukisikia ninachokwambia, kuna mahali watafichuliwa, watafichuliwa. Wanataka kujua na kuna watu sisi nashangaga. Ukikuta tu asubuhi anasema, ukimwona habari ya uzima, hatujambo. Tunaendelea vizuri. Yaani akikuona anageuza na sauti. Yaani nina kahoma yangu tu, homa yangu umeuma na homa. Yaani hata kama unadaiwa. Ibana na mama sidaiwi mimi. Mbona jana kama sidaiwi mimi? Kama unaweza kunisaidia nisaidie, lakini sidaiwi Kwa sababu kuna mtu hakusaidii, hakutii moyo, yaani kazi yake ni chokochoko.
mimi.
Basi akuache basi. Baada akuacha na kufuata na maneno, baada anakutangaza, baada anakusema, aishivyo Bwana, waondoke kwenye maisha yako. Waondoke. Hanyamazi, hatulii, mdomo ngenge ngenge, anakuja kwako anachukua, anapeleka huku, anachukua huku analeta huku. Kazi yake ni kukuumiza umiza tu. Basi hakutii moyo, hakupi basi cha maana. Kazi yake pole, mpumbavu, mnafiki mbaya. Leo nataka nitangaze akuache. Mungu alete mtu ambaye atasema hata kama mama fulani amenuka, tutakuwa pamoja naye. Hata kama Sara amenuka, tutakuwa pamoja naye. Hata kama Elisha amenuka, tutakuwa pamoja naye. Vinafiki vikubwa vitabaki vikiangaliana kwenye michongoma. Atakoma. Atakoma, tunasikia ana shida fulani, mume wake hivi na hivi, sijui amepata shida kwao, tutaona na tutamsindikiza. Una balaa. Mungu ana watu, sio wewe tu. Mungu ana watu. Mungu ana watu. Nataka unayecheka kwamba ana kazi, kama nyie mmemnyima kazi, kama nyie mmemfukuza, Mungu ana watu atawainua, watambeba. Kama kwenu umenuka, kwingine hujanuka. Kama kwenu huonekani, kwingine utaonekana. Kama kwenu amekutenga, Jehova Shama hajakutenga, Yesu hajakutenga, msalaba hujakutenga. Sema fire! Na mwambie itafika sehemu mpaka vile vitoto, mpaka vile sio wakiweza sio nani watakuja kwa magoti. Sara, tusamehe bana. Unajua Sara, sisi tulikuwa tunakufitini kwa mama mkwe. Tusamehe bana. Mama mkwe atakwambia nisamehe bana. Saa hiyo Mungu ameinua watu usiotarajia. Walifikiri utabaki mwenyewe. Mungu atainua watu kutoka Ngaramtoni. Mungu atainua watu kutoka Nenginyave. Hata huo mama mkwe akinyanyuka, mwache. Ngoja ngoja, naona nasukuma kitabu sasa hivi. Naona nani atamsaidia? Nani atamvulia nguo? Nani atamwoshea mtoto? Nani atampeleka? Oh, una balaa blue mama mkwe. Huo mali hakuja kwa agizo lake. Sio kijana wako ndiye alienda kumuoa. Ni mbingu imesema kila Agnes nenda kwenye hiyo boma. Wewe ukimkataa, kuna watu utaona asubuhi wanapasua kuni, wanawasha moto, wanampashia maji. Aibu kwa mama mkwe atakuja tu hivi. Nisamehe mwanangu, japo ni mama mkubwa. Walivyoshanda, ninatamka kila anayenisikia apokee ujumbe wake. Kuna kitu Mungu anafanya kwa mtu mmoja. Kuna kitu Mungu anafanya kwa mtu mmoja. Ni wao ndio wamekuchoka. Ni wao ndio wamekuchoka. Yesu hajakuchoka.
Yesu hajakuchoka. Yesu hajakuchoka. Ni mume ndiye amekuchoka, sio Yesu. Ni dada ndiye amekuchoka, sio Yesu. Ni jirani ndiye amekuchoka, sio Yesu. Ni wake wenza ndio wamekuchoka, sio Yesu. Kuna kitu unabeba ndicho kinachopigwa vita. Kuna kitu unabeba ndicho kinachokataliwa. Nimetumwa nitegue mitego. Kuna kitu unabeba kitashaini, kitaonekana, kitazaa matunda. Ni kweli umechelewa kuzaa kwenye hiyo boma, ni kweli una vita ya kufunga ufanikiwi, hawakupigi wewe na wamekutenga. Kila unachofanya unakionekana kifanikiwi. Nimetumwa nikwambie, bado wewe ni mtu wa thamani. Kuna watu Mungu atawaandaa kwa ajili yako. Kuna level utakwenda, kuna level utakwenda. Hebu sema leo, kila walichonitegea kabla Yesu hajarudi lazima nipige makofi. Kabla Yesu hajarudi lazima utawaona wote waliotafuta roho yako, wote watarudishwa nyuma. Bwana atakupa hatua moja zaidi. Kusema sasa, mwambie vipi wewe, mwamini Bwana. Leo nitategua mitego ya kichawi. Hata kama wanatumia majini kwenu, yale majini yatageuka leo kuwa nyonga. Anayetumia roho ya chuma ulete kwenu, hiyo roho ya chuma ulete itamgeuka kumnasa yeye. Anayefuga nyoka, nyoka atamgeuka atamtafuna yeye. Oriboshakaramo, aliyechimba kaburi, hilo kaburi aingie mwenyewe. Wakati mwingine nawaambia maadui, cheki sana unapotengeneza shimo kwa ajili ya mwenzako, cheki sana unapotengeneza jeneza ili mwingine aingie, maana ya wakati mwingine hilo shimo utaingia wewe. Kwa hiyo waambie wachimbe shimo saizi, maana wakidumbukia hakuna atakayewaondoa. Leo uliyekuja hapa unapaizwa na upako huu, shimo waliokutegea hautafia kwenye hilo shimo, watafia wao. Woo! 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 Naona watu watatu wanaokwenda kuwashinda maadui. Naona watu watatu wanaokwenda kupiga vigelegele. Kuna watu wamelia sana, ninaona wanakwenda kucheka vicheko vya baraka. Ribashanda, kuna mtu umepita sana, haina maana kwamba Bwana amekuacha, umepita tu kwa muda, lakini utainuliwa sana. Kuna mtu umeshushwa sana, lakini utainuliwa sana. Kuna mtu umekataliwa sana, lakini utakubalika sana. Kwenye familia, kwenye kazi, kwenye kampuni, kila sehemu ulipo, watoto wako watajulikana sana. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Mchawi hawezi kukuangamiza au kukuletea madhara mpaka au amekufahamu vizuri. Kwa lugha rahisi, huwezi kupigwa na adui bila kuwa na sababu. Unabeba nini? Kimwili unaweza kuonekana au kujiona kwamba ni mtu wa kawaida. Huwezi ukapigwa vita bila sababu. Huwezi ukapita bila sababu. Sema basi amina. Ukiona unapita, una kitu. Ukiona unakataliwa, una kitu. Ukiona wanakucheka sana, hawakucheki wewe, wanacheka mapito yako, lakini yale mapito imebeba utukufu mbele, imebeba utukufu ambaye kila mtu atashangaa. Hivi unapitishwa kwa sababu ya kitu. Kuna mtu unapita kwenye bomu uliopo sababu ya watoto ulionao. Wameshaonekana tu vijana vijana wanajituma, wanajituma, bado hawajafanikiwa, lakini adui anaona waka mtu ameteseka hii boma, huyu baba ameteseka hii boma, watafanikiwa sana. Unaanza kuchukiwa bila sababu. Unawekewa na mitego, unawekewa na vikao. Unajiuliza, jamani, nimekosa nini? Na kwa sababu una macho ya rohoni unaenda kupiga magoti, jamani sameheni basi. Ukipiga magoti wamekupata. Yaani hata ukiwa na tukio wanakuja kwako, wanatawala na kukanyaga kanyaga. Nataka nikwambie mwanangu, kuwa masikini wakati mwingine jeuri, kuwa jeuri jeuri tu. Kuwa jeuri, mwambie sitegemei cha mtu, kama mtaniacha niachieni, wacha nisaide mbele, wacha nifight kama mimi. Watakusaidia nini wanafiki hao? Sema kila mnafiki anayeninafikia, sitakufa niache watoto wangu. Kusema zako mwambie walo, hafi mtu hapa. Aliyekuloga ataona uko mzima. Sema fire. Uko tayari? Uko tayari?
Uko tayari? Adui wa mtu ni wa karibu naye. Makanisa mengi wamejaza waumini, kumbe ni wachawi. Na siku hizi katika dunia tuliyopo, watu wengi wanaenda kanisani na Bible. Saa 12 ndio wa kwanza kwenda kanisani. Oh, Bwana Mungu yuko hapa. Ilisi nasema na uko naye. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Yaani anaimba pepo unasema unitumaini mimi. Jana tulikuwa pamoja na mipango yako yote tutakwenda kufanikisha. Yule jirani yako uliyemtegea mtego yuko hapa ibadani, tutampofusha sikujue. Tu, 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 tu. Unatoka pale anakushika mkono. Mama fulani, hebu tukanywe soda pale. Kila anayekufanyia hivi hivi na safari yake na afanyie hivi. Kila ay. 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 Ah, kuna moto unawaka Bwana, kuna moto unawaka Bwana. Hebu sema, sema ni safari yangu. Haki ya Mungu, kama mimi ni mtumishi wa Bwana, kama mimi nimeitwa na Bwana, atathibitisha haya kwa mtu mmoja, alafu ataleta ushuhuda hapa. Wote waliokucheka watachekwa. Makanisa mengi na siku hizi dunia leo unakuta wazee wa kanisa ni vichawi. Vishamasi sijui nani vichawi maagenti. Na sio hata hapa. Yeyote ambaye hayuko vizuri na Mungu, mwenye hila na madhabahu, mwenye hila na kanisa la Mungu, hawatalishinda. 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 Wakae kwenye mstari wa Mungu. Sema fire. Kwa maombi haya itamchagua mmoja baada ya. Nakuta makanisa yametekwa, hata mchungaji akihubiri hawezi kuhubiri. Madhabahu imetekwa. Unakuta watu ndio wana mamlaka. Mchungaji nyamaza. Tunasema fukuza huyu mtu. Yaani mchungaji anaamriwa hata kama akimsikiliza Mungu hawezi kutii. Makanisa mengi maajenti wamekaa wapendwa. Mtu asikutishe na Biblia kubwa. Mtu asikutishe na Biblia anatembea, nimeokoka. Sikiliza, fanya maombi haya leo. Utajua aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Utajua anayesimama na ambaye hajasimama. Leo sina huruma. Leo ni kulipua tu. Si mnasikia Jumapili ile mwanangu aliyeshuhudia hapa kilele. Alisema kuna moto yule adui mtu aliyekuwa anaogopa anafunga nyumba yao wasifanikiwe. Ni jirani. Ni mtu ambaye alimuona kama tena ni baba. Hebu sema baba. Ni mtu mwema. Mlisikia juu kwenye waliofuatilia mitandao mtaona ushuhuda. Akasema, akamwambia hamjafa. Maana alikuwa anapanga wafe. Alafu akamwambia nimekushindwa kwa sababu ya mchungaji wenu. Kila ukienda kwa babako wa kiroho kuna moto mnafungiwa. Usiku mimi huwa natembea kimwili dunia, kimchana naona mtu wa kawaida, lakini usiku najibadilisha naanza kuondoka. Lakini kila nikipanga mipango yangu itimie kwenu haitimii. Baba yenu anakwenda kutegua. Leo aliyekuja hapa nategua, nategua. Aliyetegea ulevi ataacha ulevi, atakuwa mtu mwema. Aliyetegewa hasara ataacha hasara, atakuwa na faida. Aliyetegewa madeni, madeni atakwisha, atafanikiwa. Nasikia kweli mahali hapa? Kuna taarifa naiona inaletwa na malaika. Kuna watu watapokea majibu ya baraka. Sema fire! Sema basi amina. Makanisa mengi wamejaza wachawi wakidhani ni waumini, kumbe ni maadui waliojificha. Sasa tufanyeje sasa? Kwani sio kanisa tu, hata eneo uliopo, wapo nyumbani, wapo kila eneo. Unanielewa vizuri? Utafanyaje ili ujue? Kwani kimwili huwezi kuwajua, lazima ufanye maombi ya kuwafichua. Unapotamka Mungu, unapomtaka Mungu kwa ajili ya kufanya vita kiroho, adui waliojificha kwa kuvaa miili ya watu, upako wa Roho Mtakatifu utawafichua. Sema amen. Unaweza kufanya maombi haya. Unaweza kuwa na mfanyakazi ndani ya nyumba au mtu karibu na wewe kwenye nyumba, na akawa Adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Mnamkumbuka Samueli wa Ngaramtoni? Sio Samueli tu. Mnamkumbuka, nafikiri wengine bado mlikuwa wakati wa mjaji. Nafikiri wakina katibu wanafahamu, wakina wale watu wanani tukiwa pale chini. Kulikuwa na dada anaitwa Happy. Alikamatwa kichawi, akalishwa nguvu za kichawi, akavalishwa roho ya kichawi na mtu wa familia. Yaani kwa hivi mchawi anaweza akamvaa mtoto wako, akamvalisha roho. Mtoto akawa ni mtoto wako lakini sio mtoto, anatembea na roho ya uchawi. Uko naye ndani ya nyumba lakini anatuma huo mtoto anakuwa lango la kumaliza wewe. Ni mtoto wako lakini atakumaliza, maana sasa hiyo sio yeye. Nasema ule mahali hapa. Yule dada alivalishwa roho hiyo ya kuzimu, akamvaa akiwa ndani, anajua mama yake analala saa ngapi, wanakula nini, akawa anamshambulia mama yake. Wanaokumbuka, nafikiri katibu anakumbuka, katibu njoo msini ndio watu. Yule mama alifika mahali uchumi kwa imepigwa, mume wake ana magari, wafanyakazi wakifanya kazi hawaleti pesa nyumbani. Mama yake mzazi anaumwa kila siku, mara pressure, mara UTI, mara anakuwa hivi, akuiba. Alafu kwenye hapa amewekewa kitu kimekaa kama gololi hivi. Njoo, njoo, njoo. Unamkumbuka? Ilikuwaje? Siku moja wale watu, yule mtoto ni mzee, ni mama mchungaji ameolewa vizuri. Yule mtu akaletwa kanisani, binti alikuwa anasoma si form 4 hapa, akaletwa. Alifika kanisani, nimesema tu madhabahuni nikamwangalia. Nikasema wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo. Bwana akupe macho ya rohoni. Na Mungu akupe pia macho ya rohoni. Na Bwana akuonyeshe vinavyoendelea. Nikamwambia wewe njoo, wewe njoo. Nilipomshika nilipo. Unakumbuka kwa kifupi. Ilikuwaje?
Tunamkumbuka Happy kwa sababu alitusumbua kwa muda. Aliletwa kipindi kile, kipindi kile tulikuwa kule chini. Happy alikuwa na nguvu ya ajabu sana. Kwanza alimtoa mama yake macho.
Macho yametoka nje.
Ndio.
Yaani naombea kitu cha kweli. Na nilipomwombea nikamwambia baba Manu, naomba mtoto mpeleke mpaka kwa mama yake. Na ukifika kwa mama yake, mwambie mama yake namtaka Ijumaa, ilikuwa Jumatano. Mama yake akasema, nashukuru Mungu, nimeomba kwa miaka mingi anifichulie nini kinachonimaliza. Ni mtu sikiliza, adui ni adui. Adui ni nini? Ni adui. Awe ndugu awe yote anayetumiwa na shetani, adui ni adui. Usifanye urafiki na adui, anatoa roho yako. Mwizi ni mwizi, atakukata tu shingo. Usicheke na mwizi. Sema basi amen. Biblia inasema watu wamdharau mwizi akiiba kwa ajili ya kujipatia manufaa. Lakini maandiko yanasema akikamatwa atalipa mara, sema basi mara saba. Usome basi maandiko. Mwizi watu wa, yani mwizi akija kwako akaiba, akapeleka chakula watoto wako watakula, na watu hawatamdharau, maana atakuwa na pesa, atawapa, ataonekana yuko vizuri na hakuna shida. Lakini maandiko yanasema akikamatwa atalipa mara. Ndio unaona unaibiwa. Kwa sababu anakuja kibanda kanapita. Umeshaiba muda mrefu, akapita tu mtu mmoja ukamkamata pa. Hey, vyote nilivyoibiwa kutoka mwanzo, wewe ndo adui wangu, lipa yote. Leo yeyote aliyekutesa tutawakamata na watalipa yote, watalipa.
Happy kwanza alimsumbua mama yake, akamtupia ugonjwa, akawa
Mtoto. Lakini kumbuka mtoto ameshaingizwa roho ya uchawi. Kwa hiyo mtoto kama mtoto hamuoni mzazi, hana huruma na mzazi. Anaelewa vizuri. Anamloga mama yake sawa sawa. Nimesema ni ana alimpiga mama yake teke, mama yake akamlaani.
Akawa anamfinya kabisa.
Eh?
Alimpiga mama yake, akawa anamwambia unajiekti.
Anamfinya.
Unajiekti.
Eti anamfinya mnajiekti, sasa mtoto ajiekti.
Akawa anampiga eti kabisa, anamwambia unajiekti, unafanya lakini unajiekti. Baadaye Happy ilifika sehemu anahadisia mwenyewe, yani akienda dukani, akifanya hivi, anamwambia nipe hilo, nipe hilo, nipe hilo, ni shilingi ngapi? 50,000. Akiachia hivi ni hela.
Hela inatoka. Alikuwa na begi kwenye mkono.
Na
Kwenye mkono hivi. Wafanyakazi wote wa baba yake wote wanaoendesha magari, ikifika jioni wanatafuta pesa. Nakumbuka mara nilienda kwa yule baba, alifika sehemu anakuja kunichukua. Baba mama angekuwepo, anakuja kunichukua saa 4, namwacha mimi mke wangu saa 4, naenda kukesha nyumbani kwa mtu. Ananiambia tumanisha kambi, tunakimbia nyumba. Naenda kukesha mpaka asubuhi. Tunaombea tu mtu. Mtu anaweza kageuka kawa anakuwa sisimizi. Mfumo anageuka anakuwa nge, anageuka anakuwa mjusi, anageuka anakuwa inzi kabisa anatembea. Ni mtu Lakini sio mtu. Mwanangu, Mungu awape macho ya rohoni. Utaelewa unachokuambia. Dunia ni dunia ambayo imeshaharibika. Kuna watu, yule dada juzi anasema Glory, hivi ndio ulivyo. Alisema kwamba yule mtu anamwambia mchana mimi mnaniona kama mtu, lakini usiku mimi sio mtu. Kuna watu utawaona sura zao ni watu, lakini sio watu. Yule mama baadaye
Ikafika tena mahali anajua kiasi cha pesa babake aliye mfukoni, anagawa kati kwa kati.
anahesabu
Kama ni 300,000 anachukua 150,000, anamwachia babake 150,000 kabisa.
mfukoni.
Ikafika mahali ana remote, anaona babake na mamake wanaenda labda kanisani, anapindua lile gari la babake.
Jamani,
Madhabahu ya hapa imemkomboa yule mama pamoja na familia yake.
leo nitawafichua. Ni kitu gani kimemfichua? Ni maombi. Leo yule mama yuko vizuri. Alafu pia alikuwa mume mama yake, alafu baba yake atafutiwe msichana kutoka kuzimu, wamalize ugomvi. Na tayari walishaandaa mikakati. Ni siri tu ambayo siwezi kutoa. Siwezi kutoa siri za watu. Lakini alimaliza. Alikuja. Nakumbuka babaka alikuja, nikamwambia na wewe omba. Kwanza nilikuta wakati huo nilikuwa nisipo hivi. Sasa hivi jamani niko vizuri. Kwa hiyo nikamwambia, aliondoka mama yake kama katibu anavyosema anamfinya. Unajifanya kwani ananyanyuka? Amekufa. Kumbe hayupo, ameshaondoka. Alikuwa akifanya hivi. Naita mizimu na. Anambia tumekuja 2000. Naomba, anasema tumekuja milioni 10. Nikamwambia msitishwe na milioni 10. Nikamwambia mama, mpigie mume wako simu. Yesu watumishi, mpigie mume wako simu. Watu wote wameniacha. Watu wote wameniacha. Nimebaki na mtoto wangu, na yule mtoto wangu Pray alikuwa mdogo ananyonyeshwa. Watu wote wameondoka. Binti amelala pale, tukamsubiri baba haje. Akaja na Noa, alikuwa na Noa. Akafika kanisani, nikamwambia baba, kwanza alipoingia nikaanza kuona. Nikamwambia moja mbili tatu. Sasa baba, sasa kwa sababu yamkini hata mke wako atakuja kukueleza. Unajua kuna watu tunawaombea hapa, hata ukienda kumweleza mume wako, hata ukieleza kueleza msijui nani, hawakuelewa, unasema nenda tu maana unaigiza wewe. Nikamwambia mama, siwezi kupiga ngoma ni shida. Mwambie mzee aje aone. Wakaja akaona. Alipoona nikamwambia mzee, wewe si baba wa kiroho, tandika nawe ngome. Nikaenda kukaa kwenye kiti. Aliomba, aliomba, aliomba. Mara mpiga kofi. Hapo sasa unapigaje mtu ambaye yupo? Mpaka saa 5 nikamwambia naomba nikusaidie. Kaanza kuomba. Akaanza kusema mimi tuko 10,000. Tuko hivi na hivi. Tuko na fulani. Akataja mtu mmoja wa hapa shuleni. Nawaambia ukweli, siwadanganyi. Yule baba alichomoa simu kwa hasira saa 5 usiku, kampigia yule mtu direct. Walikuwa wanasema ni mwalimu. Kampiga direct. Akamwambia nimekwambia toa mashine yako kwa mtoto wangu. Anaongeza zaidi. Nawaambia ninapowaeleza habari ya ulimwengu wa roho, kuna kulogwa, kuna uchawi. Na kama una Mungu, achana na hao mapongo wanaosema kwamba hakuna uchawi Arusha. Hata leo ukienda kwenye makanisa, mbona hatuoni? Wakwamba sio nature. Mambo huko kimwili. Kwenye hayo makanisa walipo watumishi wamekaa wachawi. Sio kila anayekuja kanisa anakuja kwa lengo la kumuona Mungu. Wengine wanatuma kuteka madhabahu, kuteka kanisa, kuteka viongozi, kuteka. Mimi na ushahidi, wachawi wamenitafuta mpaka wakapita kwa viongozi. Wakapita kwao. Akampigia simu. Nafikiri mwalimu amekataa. Akakata simu. Kesho kulikuwa na mwalimu mkuu aliyekunywa maji ya betri, kama mnakumbuka. Hapo shule. Mnakumbuka mwalimu? Kesho yule mwalimu ilibidi amtafute, nafikiri alienda kumweleza. Ilikuwa swali lifike mpaka kwa waziri wa elimu. Mambo yameharibika hapa shuleni. Naomba ukweli, nilikuwepo miongoni. Tulienda kukutana na walimu hapo shuleni sekondari. Tulikutana pale Masaileti. Nikiwepo. Mwalimu mkuu akatuambia, nimemuuliza fulani hili jambo, amesema ni kweli. Sasa imagine ni kweli. Sasa huyu baba maana ni bishop amekaa anasema niko tayari nitapeleka mtu mpaka mahakamani. Ilibidi mwalimu mkuu amwambie bana, samahani tu. Tukaongea na yule mtoto alikuwepo. Anakuwa anasema huwa tunafanya moja mbili tatu shule moja, tunapanga hivi na hivi kila kitu. Na huyu hajabisha. Na siku kwenye hakuwepo, alifichwa. Mimi natamani hata kumuona. Ndio maana nitamani kufanya kongamano pale nje. Kuna nyoka wengi wamekufa, ila kuna nyoka mmoja bado yupo. Aina ya kobra. Mungu akinipa kibali nitarudi tena kumaliza hiyo madhabahu. Tulienda wapendwa pale na mtumishi mmoja na huo baba akaniambia, mama yule mama alitupa siri ya pale. Tukaenda pale. Tulipokwenda pale, Mchungaji mmoja akawa anasema, hamna shida shetani, hamna. Yuko wapi? Yuko wapi? Nikamwambia bishop huyo amekwisha. Unaondoka na mashambulizi huyo. Ametoka, amefika nyumbani, kanisa limevunjika na ndoa hamna. Sifanye mchezo na ulimwengu wa roho. Unaomba, unafungua maneno. Yule mtoto alipata shida kweli. Ogopa mtu anakuambia unachelewa kwenda shuleni. Anachelewa, alafu anajigeuza tu, unashangaa anajitokeza kwenye viti, kwenye dawati. Unacheza na ulimwengu nini? Wewe kwa sababu una macho, hata ulipo vitu vinafanyika. Kama utaamini ninachokuambia leo, hawataruka, wataumbuliwa, watajulikana. Mtu mmoja aseme fire. Nikupe power, nikupe nguvu. Siku hizi watu wanakwenda kujificha kwenye makanisa, ndio wanakwenda kujificha. Baba zaidi wanasema ngoja basi nikale chakula cha Bwana nione kama fulani ajue ya kwamba sina dhambi yoyote. Chakula cha Bwana kisiwe sababu. Yamkini wale ambao chakula cha Bwana hayuko salama. Je, kama ameshamteka? Yaani mtu anakuambia hata leo nimeshiriki chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana mnafiki mkubwa. Unachukia mtoto wako akifaulu, unachukia mama fulani akifanikiwa, unachukia akipendeza. Hao wanafiki wote na wakusanya leo. Ziwa lao ni kwenye moto. Wasipomjua Yesu huyu watadondoka. Ndugu zangu, sihubiri haya kwa sababu najua na nimepitiwa na bado hawajaniacha. Mzee mmoja alipambana nami, nafikiri katibu ndiye alikuwa anasoma, aliwasomea hapa message, ndio tunahamia hapa. Akaniambia, alikuwa ananihoji, akaniambia nikupe shilingi ngapi uache kuhubiri? Nikamwambia hivi, nina kosa gani mimi? Mbona tuko wachungaji wengi? Akaniambia mko wachungaji wengi, laiti ungejua watumishi wengi nao tunao kuzimu. Wengi ni wenzetu. Namuuliza, alikuwa pale Mianzini. Anasema, amuuliza hivi, mbona uko Mianzini? Wewe ndio? Akasema mimi ndo mkuu. Akanitajia boma zote, akataja Mosquito. Nakumbuka siku moja waliokuwa ibadani, mlisoma hizo message. Alikamwambia mtu, alitaja maboma, nikasema usitaje watu, alitaja mpaka na watu. Naomba ukweli, nikikwambia naomba tushughulike, tuwafichue, acha mchezo. Maisha ulionao sio ya kwako, kuna mtu amezuia. Kama kweli umeokoka vizuri, kama kweli unamtolea Mungu vizuri, kama kweli unakuwa muombaji, hauna hila na mtu na vitu vyake haviendi, kuna kitu haiwezekani. Hebu sema haiwezekani. Niwafichue? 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 Ukifanya maombi haya, kuna mtu kama ni adui wako asubuhi akusalimia. Mama mmoja aliletwa hapa madhabahuni. Sisi huwa siwezi kusema. Aliletwa alikuwa anakufa. Nikamwambia, unataka nikuonyesha naye kutesa? Akasema, baba. Na vijana wake nikamwambia, sitakwambia. Ila nitasababisha, nitampofusha, nitamharibu, nitamfichua. Saa 12 wakati unafungua mlango, mtu wa kwanza itakuwa yeye. Hawakutegemea, ni mtu ambaye huwa wakipata shida. Hawakutegemea mtu ambaye siri zote mahali ambapo yule mama aliugua, yaani yule mama watoto wake wakisoma wanafeli wote. Mume wake akipata pesa idumu, ni magonjwa tu. Na akaja akaugua, sio Mount Meru, sio KCMC, anapeleka kila sehemu, anakufa tu, anakuwa tu atuoni ugonjwa, mara anakuwa tunaona pressure kwa mbali, mara kisha, lakini mtu anakufa tu. Nikamwambia nimuue au nisiue? Akasema nimjue kwanza. Saa 12, saa 10, saa 10 mtu akavuta miguu kodo, kumbe hajui tumempiga upofu. Akamkuta yule baba. Sasa baba ameshasahau, akakutwa asubuhi alikuwa ananawa akimbia kazini. Mama yuko pale sebuleni kadhaa ameshapata kanafuu. Haya jana amelala usiku anaamsha. Akasema, "Ali!" Akakumbuka. Ali! Akasema, "Mshaidi kwa nimeanguka jana." Yule baba anampenda, hakumkopesha. Akamwambia shetani mkubwa, toka! Mchawi mkubwa, toka! Hivi mtu akikuita mchawi, si utamshitaki? Akamwita wewe ni mchawi. Unakuja unataka kuja kumalizia. Wale ameongea. Mpaka leo, mpaka leo. Na mke wake amepona mpaka leo.
Sina huruma nao. Sema sina huruma nao. Unataka kwenda kuwajua? Unataka kwenda kuwafahamu? Unataka kwenda kuwafahamu? Okay, mfano mzuri wengine mnafahamu. Samueli alikuwa mkuu wa kituo hapo. Alikuwa mkuu wa kituo, mkuu hapo. Watoto wake walilogwa. Na aliyemloga, aliyetumiwa ni mfanyakazi wa ndani. Wakamwingiza roho ya uchawi, akawa anatumika kama dada kumaliza familia. Akamuua mke wa Samueli, akamwacha mtoto na mwezi mmoja. Si mwezi, si miezi miwili. Sio hana huruma. Baada ya kutosha, watoto wanaosoma watu wakafurugwa akili. Wamekuwa kama wanachanganyikiwa. Nakumbuka watu waliletwa kanisani na tulikuwa wote wengine. Walipoletwa Samueli ameisha. Tena mkumbuka alikuja na kanisani na bunduki. Aliyemwelekeza kijana wangu mami, mami tatizo lako litaisha kwa mchungaji Elisha. Akaletwa na bunduki, wakakimbia, tulikuwa hapa, akakimbia na gari ile ya Defender, wakakimbia na maskari na mabunduki. Wamefika kanisani, mamaliza kaambia, mamaliza kashuka, sasa baba anakamata. Ni vita gani? Askari, nini shida? Akamwambia mama, nina matatizo kama nyie. Hii bunduki ina kazi. Kuna bunduki zinapitishwa kwenye ulimwengu wa roho. Nataka niseme bunduki wanazokurushia. Ay, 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 kila pepo litadondoka. Mtu mmoja aseme fire. Mama Elisa akamwambia, aliposikia kwamba ana shida, akamwambia, ni watu nimekuja kumwomba mchungaji wenu nimpeleke pale nyumbani. Kuna saa nyumba inatembea. Mtoto anageuka anashika mpaka vitu, anashika vitu. Na kweli jitu. Nyumba ikaliki. Amepeleka watumishi sehemu. Amekuja kumchukua mchungaji wenu akaombe nyumbani. Atoka, unasikia anahubiri hapo. Atokaji huyo. Atoki. Akiwa pale akapigiwa simu. Mzee nyumbani kumewaka moto, kimbia. Wakageuza, wakaenda wakaleta wale watoto. Walipoleta nakumbuka nilitisha zile roho kupitia nguvu ya Mungu, sekunde chache wakafunguliwa. Walipofunguliwa nikamwambia anayeua, anayefanya hivi ni huyu. Akataka kuchomoa bastola. Nikamwambia mzee sio huyu. Jamani, leo ujue anayekufanyia leo mtoto umemzika au unapita kipindi mpaka unatamani kujua, au leo huna kazi, unalia hivi kila siku hapo leo, kila siku unapigwa, alafu aliyefanya hiyo kazi uje umjue ndio huyu, utamfanyia nyumba imekaa miaka na miaka, alafu aliyefanya ujue ndio huyu. Rehema za Kristo tu zikushike. Wewe naomba usipigane kimwili. Yule baba anataka kuchomoa bastola, akikumbuka mtoto wake amekufa, ametoa mtoto mdogo, akikumbuka, nikamwambia mzee sio huyu bana, sio huyu, usije ukaua mtu hapa. Yule baba akaniambia nimejua mimi ni askari na ni mkorofi, lakini nimejua kuna maaskari wa rohoni wanaweza wakapindua kila kitu. Sema fire! Nikukamatie mchawi mmoja? Niwafichue leo? Niwafichue wanaotesa watoto wako asiende? Sema fire, sema fire, sema fire. Niwafichue dakika hii. Nitume moto uende saa hii. Nitume radi ziende saa hii. Nitume makombora yaende saa hii. Piga kelele, sema fire. Mwanangu, naomba uamini. Katibu njoo, njoo. Sijui kama nimeona. Sijui kama nimeona. Niliombea mtu mmoja hapa. Sipendi kutaja watu majina. Nilimwombea mtu mmoja hapa. Kanipa tu hizo roho. Ikanipa hasira chungu mbaya wako kuleta mizigo. Kwa hiyo tunaua watu tukuumize.
Na nakumbuka ulimuuliza, wewe unajuaje boma fulani kama fulani yupo? Akasema tukisimama kwenye engo tunasema Sara, lile boma kwa muhitaji najitokeza. Kwa hiyo tunajua kabisa.
Ndio maana akajua boma.
Maana ulimuuliza kwenye message, unajuaje boma fulani kama fulani yuko boma fulani? Akasema tukiita tu jina Sara.
Kama amechelewa kuja kwetu kwenye kikao.
Akichelewa. Akasema tukiita tu hilo jina, ile boma linajitokeza, tunajua ni boma kwa muhitaji.
Ndio maana nikajua. Na ile ndio ilikuwa imekuwaje? Kuna msiba ulitokea hapa, mama yake anajua. Nikaenda kwenye ile msiba. Nikasikia sauti ya kumwambia usishuke kwenye gari. Kwa hiyo sijashuka. Wachungaji wanahubiri wapo. Nimekaa tu kwenye gari, nilikuwa na baba Lafu na mama Yesu na baadhi hata walikuwa. Nikanyamaza zangu kwenye gari. Wakahubiri wakamaliza saa ya makaburi, nikashuka nikaenda kaburini. Sasa wanaenda kula, nikarudi kwenye gari yangu. Nakuja ibadani hapa nanitumia message. Hivi uwezaje kwenda madhabahuni kwako ukaacha mambo yetu? Ukahubiri mambo yako ukaacha mambo yetu. Message mtu ananitumia. Na tulishana naye mwisho akaniambia mume wangu amekuwa taira, mimi ndo nimemfanya. Hapa kwenye huu mtaa najulikana, nimewajengea watu nyumba. Leo unamuona mtu ana kigari kwenye eneo lililopo ni tajiri tajiri, yaani unamuona ni mlokole, ana kumbe ni balaa.
Akaniambia kanisa gani? Nimeandika mimi kanisa hamna cha mwinjilisti. Hata kama kuna mchungaji anakuja kuhubiri, sio tunampangia. Tunajua watu wanaokuja pale. Mwanangu nakumbuka vitu vingine.
Nakumbuka ndio hata huyo mchawi alikwambiaje? Kwa nini hujashuka kwenye gari?
Aliniuliza.
Akasema msiba ni wa kwao.
Msiba ni wanatawala wao.
Ni wa kwao. Akasema umekuwa mjanja ukatulia kwenye gari.
Na alikuwa anatafuta kuniona uso kwa uso.
Ndio.
Jamani, ni vitu live. Ni vitu live. Naomba upandishe kiwango cha imani na uombe kwa hasira. Nikusaidie kuwaungua maadui zako. Tulipambana, alikuwa anacheza nami mpaka saa 6 usiku. Ananiambia naomba niende, maana mkuu anatuita. Hivi ungeweza kuchati wewe kama ungefanya hivi? Nilikuwa na binti moja inaitwa Ruti sio na wakina Anita. Wako nyumbani kwangu. Yaani sitaki mtu wa mtu nyumbani kwangu. Mwisho. Niko kitandani kwangu, nimemwaga nalala, amenitumia message, tumegundua kuna binti yuko kwako ambaye ndio lango letu. Nimelala kitandani hivi, nimefunga macho hivi naona eti hapo wamefika. Nikutandika, niko chumbani nasema aishivyo Bwana, na wanasa, na wafungua, na watumia moto. Mtoto kule chumbani, ana yuko chini ya kitanda. Ninaomba kuanzia saa 8 mpaka saa 11 asubuhi. Akakaa siku 3, akanitumia message. Nashukuru sana kwa kipigo ulichonipa. Nashukuru sana kwa kipigo ulichonipa. Nakwambia hivi, ukisema na wapiga ni kweli wanapigwa. Ukisema na wafichua ni kweli wanafichuliwa. Acha kwenda kimwili. Nikamwambia nimekupigaje hata mimi sijui. Juzi tulikuja nyumbani kwako. Nilikuwa nasema kwamba nilikuwa nakuja kwako. Tulifika, akanieleza nyumbani kwako kukoje? Kuko hivi, kuko hivi, kuna miti hivi, kuna hivi, kaeleza. Lakini kipigo ulichonipa kidogo nikate roho. Na umewamaliza wenzangu. Nikamuuliza kwa nini mnakasema kuna mashitaka inaletwa huku kwetu kwamba kuna mtu anaitwa Elisha anafuruga anga. Kwa hiyo umeletewa nimepelekwa kama mashtaka. Yaani mimi naenda kushtakiwa kuzimu kwamba naharibu vitu vya watu. Yaani watu mtoto wa kwanza anakuwa na nini ameshindwa. Unakuja anachukua vitu vyake vimemrudia, anasema Elisha balaa. Hivi mpaka ilifika kwa mkuu. Na yule dada aliniambia hivi, aliniambia nimemtafuta kwenye mtandao nione sura yake, ameweka jitu fulani la Kimasai. Tafuta weki, haweka picha. Kuna mtoto alikufa pale kwa nani? Hapo kwa kina mama Mary huyo ule mzee. Mpaka ule mzee nimuonyesha message. Mwambie angalia. Akaniambia tutahakikisha utapewa mic kwenye huo msiba. Mtu amekufa kutoka, mtoto wake amekufa kutoka Mwanza, ananitumia message. Tumemuua mtoto. Tuko kanisani hapa na yule mtoto aliletwa nyumbani kwangu, nikamwombea. Baadaye nikamwambia mwanangu, bado saa ya kwenda shuleni. Kama utaenda shuleni, katafute kanisa lenye moto. Kwani amenielewa? Umemleta nyumbani kwangu. Baba yake akaniambia mtoto anataka kuniomba basi, lakini bado ndani kwangu sijaridhika. Na akaniambia tumejua kuna mtoto na huyo ni wa tutamtoa, tunataka kutumia nyota yake kuzima. Na akaniambia kwenye hilo eneo kuna wenzetu. Ogopa mtu amekufa, ananiambia sio tumchukua. Kwa nini? Sababu moja mbili tatu. Wakamua mtoto jamani ambaye alikuwa anaenda kwa dokta. Alafu useme Mungu. Na nilimwita yule dada, nikamwonyesha angalia. Kwenye msiba akasema tutahakikisha tuko wengi. Tumetia timu pale. Yaani kwenye msiba wametia wengi. Anayetafuta ni Elisha asisimame. Nani amesema? Sitasimama lakini nitabomoa. Maana kila kwenye msiba za watu walipi hata bei. Hata kukaribishwa ukiniona unasikia kichefuchefu. Mimi nachukia wachawi. Kia Mungu nawachukia. Nachukia. Mtu wake amekufa anapita bila ajali. Wanasema safi. Saa 10 nyama tunakula. Nenda haraka. Na wananishambulia. Maana mkipata nafasi ya kuniombea niombee. Hawanibagui, wanaleta shida yako kwangu, naipiga inarudi kwangu. Lakini hawataniweza. Hawata. Umesikia kule walikuwa wanafuatilia gari yangu, juzi wamefuatilia mpaka wakaipiga. Ki!
Elisha akatoka yuko mwamba bado. Ninatamka hawatakuweza in Jesus name. Nyanyua mkono sema fire. Hebu kamata sadaka yako. Sikutaka hii leo. Imekuwa tamu leo. Natamani sijui kama nitaweza kuachilia fire. Yaani haki ya Mungu atalipuka. Atalipuka. Hakuna mtu asiyependa kufanikiwa. Hakuna mtu asiyependa kuwa na kitu kizuri. Tatizo wako wajanja watakuwahi. Watu wanapinga. Biblia yenyewe inathibitishia. Manabii waliothibitisha juu ya uchawi, Isaya yupo, Ezekieli, Musa, kitabu cha Agano Jipya utakuta kina Paulo. Hebu kama sadaka, kamata haraka. Weka juu, weka juu, weka juu. Kama una uchawi wako utakufa tu. Mnafiki atadondoka tu. Weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Sema Bwana Yesu, sadaka hii iwe moto, iwe moto. Nitakapoanza kupokea maombi ya leo, vitu vifichuliwe, vitu viharibike kwa jina la Yesu. Amen. Kimbia haraka, kimbia haraka, yaani muda sijui kama katikati ya wiki nachelewa jamani. Anatembea tembei. Siku alikuwa anashikwa, si ndio? Siku alikuwa anashikwa jamani. Njoo, njoo. Sasa nikamwambia siku hiyo aendelee kufanyaje? Kuhudhuria. Hebu sema kuhudhuria. Lakini bado hao. Yesu ndio mambo yenyewe sasa haya. Uponywi yote. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo ili kwamba usi. Maana kuna mpenzi sijajua hata Mungu akufanya kuna siku nilikuja hata ukimwombea mtu analia baba, msaidie. Kuna mmoja alikuwa ni mwalimu, alikuwa mwalimu wa kutoka Sanya Juu. Sio unamkumbuka? Mnakumbuka? Mnakumbuka yule mke wake alipokuja? Yule akaja na kitabu hivi, yani anazikazika watoto, yani kikaribia tena. Kwa akaenda kliniki akaenda hospitali alikuwa hali mbaya. Akaja akamwambia, mume wako yuko wapi? Naonyeshwa mume wako. Nimeachana naye miaka 4 sijui nani. Ulikuwa wapi? Nilikuwa Dodoma, nimekuja nimefungua biashara hapo Ngaramtoni. Mume wako namtaka. Kwa sababu sasa tayari ana kiume na anajua roho inaondoka anakufa, akaenda kumleta mume wake. Mwanaume kwa akakimbia ni mwalimu. Kufika hapa anatangaza baba, baba nisaidie. Nimewasaidia. Ametoka wamepatana miaka 4 wameachana. Wanaishi sasa mpaka leo, amejifungua salama. Sasa baba nitakuja kwenye mtandao. Baba nitakuja kabla usipokuja. Nimemjengea boma. Mimi nimelinda mume wa mtu kutoka mahali hapo kumaliza na mke wake ambaye babaka ameshindwa, mamaka ameshindwa, sio ameshindwa. Nafikiri ni mchezo. Alafu sasa mwanangu, wewe unaponywa.
Amina.
Ukiponywa
Nitamshukuru Mungu sana.
unamshukuru Mungu sana.
Sana.
Utazama kwa Yesu sana.
Sana.
Yule amepigwa, yule amepigwa. Amepigwa. Mama yake yuko wapi? Na mama yake yule hapo naona alikuwa anaipiga madhabahu vita. Na haji nafsi na msuta. Anawadharau watu wanaokuja hapa. Mimi siogopi kumsema. Na anadharau. Anamdharau nini? Ripoti imfikie tu kwamba awe na heshima na madhabahu. Hata kama hataki kuja sio kusema madhabahu. Mimi namwombea mtoto wake akapone. Au nimwache? Mimi namwombea mtoto wake akapone. Una imani anapona? Mwanangu, nakuombea. Sawa? Unapona.
Amina.
Na hii kitu tunarudisha kwa aliyefanya. Kwa sababu aliyefanya kitu hii sio mtu wa mbali.
Amen.
Aliyefanya kitu hii
Amina Baba. Ubarikiwe Baba. Baba yangu Mungu azidi kukuzidishia.
napokea.
Sikuishe kabisa.
Napokea. Nataka nianze kuomba. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Nyanyua mkono wako juu. Kuna kitu ukiona. Okay, weka mikono juu. Okay. Wekeni sadaka zenu hapo wote.
Kushinda, siwezi kufaulu, siwezi kuwa mtu wa baraka. Nimejitamkia udhaifu.
Nimejitamkia Leo naomba toba.
Leo naomba toba. Kama maisha yangu yamesababishwa na kinywa changu, naomba toba.
Kama maisha yangu yamesababishwa na kinywa changu, naomba toba.
Naomba maanisha, sema naomba toba kwa damu ya Yesu.
Naomba toba kwa damu ya Yesu.
Kila neno niliyojinenea vibaya na ulimwengu wa roho ikakamata, naomba jioni ya leo hilo neno liteguliwe, yafutwe, yafutwe.
Kila neno nililojinenea vibaya ulimwengu wa roho ikakamata, jioni ya leo liteguliwe, yafutwe, yafutwe.
Nimefika mahali nimejiona si wa kudumu kwenye hii ndoa, na huyu mke na huyu mume sio wa kukaa kwenye hii familia.
Nimefika mahali nimejiona sio wa kudumu kwenye hii ndoa, na huyu na huyu mume sio wa kukaa kwenye hii familia.
Nikajitamkia kwa sababu ya mapito, nimejiona ni wa kufa tu.
Sababu ya mapito, nimejiona kufa.
Leo naomba toba, nisamehe, maana leo nimesikia mimi kuwepo hapa sio kwa bahati mbaya, sio Mungu amenileta, sio mtu amenileta, ni mbingu imenileta.
Leo naomba toba, nisamehe, maana leo nimesikia mimi kuwepo hapa kwa bahati mbaya, Mungu imenileta, sababu Mungu imenileta, najiungamanisha njia ya toba, njia ya damu ya Yesu, nikiomba rehema.
Na kwa sababu mbingu imenileta, leo najiungamanisha kwa njia ya toba, kwa njia ya damu ya Yesu, nikiomba rehema. Kuanzia leo nimetambua, nimetambua siko hapa kwa bahati mbaya, kuna kitu nabeba.
Kuanzia leo nimetambua, siko hapa bahati mbaya, tunabeba sasa, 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 familia, ardhi,
Sasa, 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 e familia, e ardhi, e boma, e roho ya mauti iliyokaa kwenye hiyo familia, moto unawaka sasa.
roho ya mauti iliyokaa kwenye familia, moto unawaka sasa.
Wachawi, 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 rudia sema wachawi, maadui wa siri, maajenti, wanafiki wote wanaowinda roho yangu leo, nalia kama Daudi, nalia kama Daudi, nalia kama Daudi.
Wachawi, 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 maadui wa siri, maajenti, wanafiki, wote wanaowinda roho yangu leo, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, Bwana, naomba unifiche, naomba unifiche, naomba unifiche, ficha maisha yangu, watoto wangu, mume wangu, mume wangu, afya yangu, maana sikuzaliwa bahati mbaya.
E Bwana, naomba unifiche, naomba unifiche, naomba unifiche. Ficha maisha yangu, ficha watoto wangu, ficha mke wangu, ficha mume wangu, ficha afya yangu, maana sikuzaliwa kwa bahati mbaya. Kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, kila madhabahu, kila madhabahu, vikao vya wachawi, vikao vya watu wabaya, vikao vya watu wabaya.
Roho ya mauti, roho ya mauti, kila madhabahu, kila madhabahu, wachawi, watu wabaya, watu wabaya.
Yesu ulisema hakuna neno, hakuna neno litakalosemwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye giza ambalo halitafichuliwa.
Sema hakuna neno litakalosemwa ulimwengu wa roho, kwenye giza ambalo halitafichuliwa.
Kitabu cha Luka kinaeleza, Luka 12 mstari wa 2 na watatu na watatu, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa wala halitafichwa, halitafichwa ambalo halitaonekana.
Kitabu cha Luka kinaeleza, Luka 12 mstari wa 2 na watatu, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa wala halitafichwa, halitafichwa, ambalo halitaonekana.
Leo kila aliyejificha, rudia kwa sauti, sema leo kila aliyejificha kwa namna yoyote ile, roho za kichawi, maneno ya songo, vikao vyao, wanaoruka na ungo, watu wabaya nisiowajua mimi, wenye roho ya Kaini, wanaowinda roho ya Abel, leo wana hasira, sema leo sina huruma nao, sina huruma nao, kwa moto
Leo kila aliyejificha, leo kila aliyejificha namna yoyote ile, roho za kichawi, maneno ya songo, vikao vyao, wanaoruka na ungo, watu wabaya wasiowajua mimi, wenye roho ya Kaini, roho ya leo, leo sina huruma nao, sina huruma nao,
Omba kwa mzigo, mwambie Bwana, imeandikwa adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Biblia inasema Daudi akasema, aliyenitukana si adui, bali ni rafiki mwenzangu. Aliyenichukia sio mtu wa mbali, bali ni rafiki mwenzangu. Nyumbani na Mungu tulitembea pamoja. Bwana asifiwe, umenitikia pamoja. Kumbe endelea kumaliza. Fichua, fichua, mwambie Bwana, sikia maombi yangu kama ulivyosikia maombi ya Daniel, kama ulivyosikia maombi ya Daudi. Mwambie Bwana, nimechoka na hii hali. E Bwana, nimesikia ya kwamba kuna roho inaweza ikajificha kupitia mtu wa karibu na mimi, na hawatakaa, na wafichua, na wafichua kwa moto, kwa moto. Moto iwatese, itese TV zenu, itese kamera zenu, nakata kamba zenu, nakata na watawanya. Hilo kundi ambalo limeungana ili kunimaliza mimi, na achilia roho ya faraka kwenu, tawanyikeni, moja aropoke, moja atoe siri zenu. Mzigo, omba kwa mzigo. Aliyechezea mtoto wako asisome, fichuka, fichuka. Amepita kwenye ndoto, anakuja kwenye ndoto, pita kwenye hiyo ndoto. Kama kuna moto, anaota anafukuzwa, anaota anaongea na watu, anaota anakabwa, anaota anazini, anaota anakutana na watu. Kamata, waambie safari yenu, safari hii hamtanitesa tena. Raba, ameona mchawi kwenye boma akiniambia, naona umeamua, naona umeamua, naona umeamua. Ulitaka kumuua mtoto, kuna mtoto alitakiwa kuuawa, kuna mtoto alitakiwa kuuawa. Naona unataka kuninyima huyo mtoto nisimuue. Hafi, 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 hafi. Fichuka, fichuka, fichuka. Hizo damu ulizomwaga inatosha. Hao watoto ulioua inatosha. Yuko mtu mtoto wake alitakiwa kuuawa, mtoto wake alitakiwa kuuawa, mtoto wake alitakiwa kuuawa. Mwingine wakamtupia roho ya kutojielewa, mwingine wakaiba fahamu, mwingine wakaiba akili. Wameona utakwenda kuwa mtu mkubwa. Fichua, fichua waliofanya kazi hii, waambie mshahara umefika, mshahara umefika. Wala shaka, piga ngome zao, piga ngome zao, wachia mtoto, wachia akili yake. Hiyo daftari iliyopelekwa uani itoke kwenye hiyo madhabahu, itoke kwenye hiyo kaburi, itoke. Na huyu mtu anavita, anavita kwenye hiyo familia, anavita kwenye hiyo boma, ameharibu vitu vingi. Naona watu wanne walioharibu vitu vya watu, walioharibu vitu vya watu, na wanachukia hujawahi kuona. Wanavita, wanavita, na tuma radi za moto, hawa watu waongezewe nguvu. Kuna malaika anaongeza pawa ndani yao, kuna malaika anaongeza pawa ndani yao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, omba kwa mzigo, omba kwa mzigo. Rarua anga zao, piga TV zao, piga kamera zao. Robo shaka rinda rama. Kuna mtu anamwokoa mume wake, eti ametegewa awe na magrupu mabaya, asikumbuke familia. Piga TV zao, fichua aliyetumwa ili kuteka akili yake. Mwingine pesa zimekopwa kwake, ndio kumalizwa kwake. Fichua huyo, fichua, mwambie inatosha, inatosha. Sasa kwa watu wanaomba, ombea boma la kwenu. Namuona mtu ambaye kwenye boma nzima anatafuta, wako watatu, wako watatu ndio wanaobeba boma kwa maombi, kwa maombi. Wachawi wanaanzia nao. Kamata kila madhabahu ya kichawi, kamata kila madhabahu ya kichawi, piga matumbo yao, piga hiyo chungu yao, futa hayo maneno walionena. Ataondoka tu, atawaambia siondoke, siondoke. Nimekuja kwa kusudi la Bwana, nimetumwa na Bwana kuombea hii boma, nimetuma nimwombee mwanaume angeshakufa. Kama kuna wanawake watatu waume zao wangeshakufa, wao ndio wameleta ukombozi, wao ndio wameleta ukombozi. Na wanavita upande wa wakwe, upande sio wa nani. Endelea, piga hiyo ngome, waambie nimekuja kuokoa mwanaume. Bwana amenituma nilete heshima, nilete ukombozi kwake. Haijalishi hapendi ibada, haijalishi hampendi Bwana, mimi Mungu amenileta nifanye maombi, niketi kwenye kiti cha kifalme. Piga madhabahu zao, elekeza mikono wakati unaomba ulikotoka, kuna vitu vinaharibika. Raba robo shaka. Sasa kwa watu wanaomba, shambulia kila kambi, shambulia kambi yao, shambulia kambi yao, shambulia TV zao, shambulia kamera zao, shambulia kwa moto wa Yesu, shambulia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mungu akikusaidia ukapata nafasi ya kuomba hivi, ni kitu muhimu. Kuna mtu ametegewa, ameota ajali, tegua, tegua, rudisha kwao, rudisha kwao. Raba riba raba robo shaka. Tamka, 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 pita kila eneo, pita kila eneo, usibakize hata moja, pita kila eneo. Sasa kwa watu wanaoomba, rusha mikuki ya moto. Unaporusha kweli inatokea, inatokea ukiomba kwa imani. Robo shaka, ninapasua kila roho, pasua hiyo jeneza, pasua, pasua, sema sitakufa nitaishi. Pasua hiyo jeneza, pasua, pasua, pasua. Jamani, ombeni, naona tuna jeneza, pasueni hayo majeneza, iwe ya kaka yako, iwe ya kwako. Omba, mimi sitamwombea mtu leo, natamani kila mtu aombe. Omba, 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 pasua, pasua, sema.
Niliyopanga kumweka mtoto wangu hataingia. Pasua, pasua. Ikiwa ni gereza la biashara, gereza la mafanikio. Kuna mtu amesafiri mpaka Tanga, kuna mtu amesafiri mpaka Mwanza, Dodoma, kuna watu wake anawaokoa. Fukia ya makaburi, fukia, fukia, waambie tutaishi, tutayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kila mtu hapa, shambulia, kila mtu hapa, shambulia, shambulia mwanangu, shambulia, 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 usiogope. Ndipo Bwana akamwambia Joshua, shindana na mfalme Sisera, shindana na mfalme Sisera, nimemtia kwenye mikono yako leo. Bwana anawatia maadui kwenye mikono yako. Shindana nao, shindana nao, shindana nao, shindana nao, rohoni, rohoni, shindana nao, shindana nao. Vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya falme wakuu wa anga, juu ya mapepo, majeshi ya pepo wabaya. Shambulia, shambulia TV zao, shambulia connection yao, shambulia mitego yao, shambulia, shambulia. Raba sana kwa watu wanaomba, toka kwenye kiti, toka kwenye kiti, shambulia, shambulia. Kuna watu wanabeba ndugu zao, kuna watu wanachukua familia zao. Shambulia, shambulia, shambulia kambi ya kuzimu, shambulia mapepo kama chotara, shambulia TV zao, shambulia majini ya kunyonya damu, shambulia roho ya jini mahaba makao yao, shambulia roho ya nyoka, roho ya nyoka, shambulia aina ya kobra amesimama getini, shambulia, kata, kata, tamka tu, vitu vinafanyika. Raba, riboshaka, robo, ribasaka, riboshaka. Pita kwenye kazi ya mtoto wako, wanaofuatilia wapofushe macho, wapige, wapige, wapige. Robo, ribashaka, robashaka, robasaka, raba, rinda rabashaka, roboshaka, raba, rinda rabasaka, koriabashaka, roboshaka, raba, ribashaka, ribashaka. Amuru miguu yako iwe na moto, amuru miguu yako iwe na mamlaka, amuru mikono yako. Bwana akufundishe vita. Ndipo Daudi akasema, hufundisha mikono yangu vita, kwenye mikono yako silaha za maangamizi ziwepo, silaha na mishale. Shambulia. Unaona watu waliotawanyika kwenye ulimwengu wa roho wanachukua vitu vya familia, wanaharibu madhabahu ya kuzimu. Shambulia, usiogope. Kuna mtu ana vitu Kila ukungu kwenye macho yako, naondoa kila ukungu kwenye macho yako. Bwana aliyenipaka mafuta anakuponya, anarudisha macho yako, anarudisha macho yako. Hutakuwa kipofu, wewe sio kipofu, wewe sio kipofu, uko hai, uko hai, uko hai. Naachilia upako wa kuona, pokea upako wa kuona.
Kuanzia leo roho ya saumu, roho ya mauti haina nguvu tena, kafanikiwa. Chukua mic. Okay. Chukua mic. Niangalie. Tangu sasa naponya kila kitu ambacho kimeharibiwa kwako. Uwe kipofu, usiwe kipofu tena. Yesu Kristo uliahidi utaponya. Eneo lako sasa apone. Achilia unabii kuanzia leo wa kufunguliwa na kuwekwa huru, na huyu atarudi kukushuhudia kwamba amepona. Asante kwa sababu unaponya, na sasa macho yake yataanza kuona. Amen. Niangalie.
Unaniona?
Eh?
Ndio, giza imeondoka.
Giza imeondoka. Unaona? Giza limeondoka. Usilie, usilie basi. Giza limeondoka.
Giza limeondoka, giza limeondoka.
Unaona shati? Ulikuwa huoni shati?
Na nimeona pia koti lake.
Unaona koti? Ulikuwa huoni koti?
Wangapi wanataka kutembea na Yesu?
Nani alikuja na udada? Wifi wako. Nilimuuliza mwanzo akasema sikuoni, naona giza.
Na giza.
Ulikuwa unaona giza? Sasa giza limeondoka.
Giza limeondoka.
Limeondoka. Sasa
Sasa naona shati. Nina shauti, nimeona pia na koti lake. Pia nakuona uso.
unaona uso? Ulikuwa unioni?
Nilikuwa sioni uso, naona tu ni mtu anatembea, lakini sishikanishi ni nani. Mungu ni mwema, azidi kuning'arisha.
Hebu angalia huku, unaona sasa hivi?
Naona vitu, naona watu.
Naona vitu, naona watu. Njoo, njoo, njoo.
Anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana,
Anaweza.
yuko hapa Bwana wa mabwana.
Ulipokuja alikuwa haoni kabisa.
Kwa mimi mwenyewe barabarani na kutembea naye ananiambia, nikiwa namshika ananiambia hapana, usinishike mimi nitafanyaje? Natembea hivyo hivyo. Ninaona anaona tu mwanga lakini hamuoni mtu.
Anaona tu mwanga. Hata alipokuja hapa ananiambia sikuoni, naona
Haoni kabisa, natembea naye anatembea tu kwa hisia.
kwa hisia. Mama, unaona watu sasa hivi?
Naona hata sister wiki yangu vile amevaa shati ya
Ulikuwa umuoni?
Nasema Mungu, nimekukosea nini?
Ulikuwa unasema Mungu amekosea.
Nimekosea nini mpaka na hukumu kwa Mungu? Saa ingine namwambia Mungu nisamehe.
Bado wewe ni mdogo, umemtukana nani mwanangu?
Nimemtukana. Hakuna.
Hayupo.
Hayupo.
Nilisema saa ile Yesu atanitumia apona. Amepona hajapona? Mwanangu, unasema nilipokugusa giza limeondoka.
Giza limeondoka
kabisa. Sasa hivi hebu tembea sasa, unaona watu? Hebu hivi. Unaona watu? Hebu njoo, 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 njoo. Huyu ni nani? Unaona huyu? Amekaa kwenye kiti. Unamuona kabisa. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Nyanyua mikono juu. Mungu aliye hai. Inaumiza. Binti bado ni mdogo. Mungu alipelekwa mpaka ICU. Amepelekwa mpaka ICU. Nikamwambia akiwa ICU. Na alipokuja nikamwambia utapona. Na leo amerudi tena. Nataka hii hali isirudi tena. Imrudie aliyefanya yeye na vitu vyake viungue moto. Na kwako pia pokea macho ya kuona vitu vikubwa. Tangu sasa utukufu rudi kwake Yesu. Yesu, fanya hayo umefanya ili utukuzwe wewe wala sio mimi. Hivyo Mungu anakurudisha utukufu kwa ajili ya umati huu, washuhudia kwamba ulichosema katika neno lako ya kwamba tukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya, wanapata kufunguliwa, ikatimiwa neno. Baba, wewe ni Mungu na si mwanadamu. Tangu leo mwanangu umefunguliwa. Kadri siku zitakavyokwenda utazidi kuwa shupavu, imara na utamtumikia Bwana. Kilio chako Mungu amesikia. Hakuna roho itakayotumwa ikafanikisha lolote kwenye maisha yako. Nguvu itakufunika adui wako hatakuona tena. Amen. Chukueni mtu wenu. Mbona unalia mama? Njoo. Njoo hapa. Simama. Mbona unalia?
Ni furaha.
Ni furaha.
Mama alikuwa ametukatisha tamaa.
Huyu alikuwa ameshakatisha tamaa.
Ndio baba.
Amewakatisha tamaa.
Tumeshukuru Mungu amepona, lakini macho tena ikawa shida.
Yaani alipopona kutoka ICU, macho ikaanza.
Ndio. Ikaanza aoni, tukasema ni maisha gani sasa? Binti bado ni mdogo. Nikaumia, nikamwambia endeleeni kwenda maombi. Nikasema Mungu tukumbuke. Hii madhabahu baba acha kabisa. Ungekuwa unatulipiza ili utusaidie tusingepata msaada. Na usisikilize baba maneno ya watu. Utusaidie tu baba.
Mpaka huruma, usilie mama. Mungu aliye hai, kuanzia leo nabeba mateso yako kwa Yesu. Unaporudi nyumbani, nguvu hii iwe juu yako na moto wa Mungu kuzunguke. Waliopanga jambo baya na waliokuwa wanakusikilizia kwamba umekwisha, wasikie kwamba umefufuliwa na unaenda kuwa mtu mkubwa. Ukitoka hapa endelea kukiri na kusema asante Yesu kwa kunipa kuona. Nenda ukikiri na kushangilia. Amen. Amefunguka na atakuwa mzima. Sema amen. Amen. Basi mpe Yesu makofi. Simama kwa miguu kwa ajili ya muda. Simama kwa miguu yako sasa. Naomba Jumapili imekuwa jioni. Sema amen. Nyosha mikono kwa madhabahuni. Sema Bwana anaweza. Sema kila kilichokuwa kimejificha kimefichuliwa. Sema leo kila roho ya malipizi, mashambulizi haitaniweza. Nyosha mikono ulikotoka. Sema kila roho ya malipizi, mashambulizi haitaniweza. Kuanzia sasa na wafichua waliokuwa wananishughulikia. Hawataniweza mimi na uzao wangu. Na kwa sababu nimewashambulia, roho yeyote itakayotumwa kunishambulia mimi haitanipata. Nafunga roho ya malipizi kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwangu mimi, kwa wazazi wangu. Nafunga roho ya malipizi, najenga kuta za moto, hamtaniona. Na haribu usiku wa leo na kesho mpaka Jumapili. Natamka maadui zangu fichukeni
Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Mungu akubariki. Tuwahi nyumbani kwa sababu nimekuagiza. Nikisema niendelee kuomba. Jumapili kuna maelekezo nitatoa kuhusu wiki ijayo. Gusa tu katika jina la Yesu na roho ya mauti natamka uzima kwake. In Jesus name. Nenda. Alafu tutamaliza Jumapili. Jumapili tutakuwepo maombi. Alafu letee hela kwa ajili ya harambee. Yeye pia ni watu wa imani. Kijana huyu nisiseme chochote leo, nenda tu. Maombi ya leo itafanya kazi. Ndugu, hautakufa sababu.